Ipo siri kubwa sana nyuma ya mikono yako hiyo unayoitumia katika mambo yako. Watu wengi sana nyota zao zimeibiwa katika mikono yao. Shalom, Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana mahali popote pale unaponifuatilia. Ninakusalimu kwa jina kuu, jina takatifu la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Siku ya leo imempendeza Mungu nije na ufunuo wa kukomboa watu mikono yao. Watu wengi sana nyayo za mikono yao zimeibiwa. Watu wengi sana nyayo za mikono. Ninapoongelea nyayo za mikono, ninaongelea viganja vya mikono yako. Watu wengi sana uwezo wa kumiliki katika mikono yao umeibiwa. Sasa leo ninataka nikupe siri usiyoijua kuhusu mikono yako. Siri usiyoifahamu kuhusu mikono yako. Kupitia mikono yako unaweza ukawa tajiri. Kupitia mikono yako unaweza ukawa ni maskini wa kutupwa. Kupitia mikono yako unaweza ukafanya mambo makubwa sana hapa duniani na dunia nzima ikastaajabu yale ambayo unayafanya. Lakini kuna siri, kuna vitu viko nyuma ya mikono yako. Sasa kitu ambacho nataka uelewe, neno langu nataka nijenge katika kitabu cha Ayubu, Ayubu 37 mstari wa 7. Maandiko yanasema kwamba hufunga mkono wa kila binadamu ili watu wote aliowaumba wajue. Hapa anasema hufunga mkono wa kila binadamu. Kwa kumbe ulimwengu wa roho unaweza ukafungwa mikono yako, unaweza ukafungwa. Watu wengi leo wameibiwa nyota zao pale ambapo walikuwa wanasalimiana na watu. Watu wengi leo wameibiwa nyota zao ulipokuwa unamsalimia mtu, kumbe ni mchawi. Mchawi akaichukua nyota. Na kitu unachotakiwa uelewe ni kwamba nyota haikai kichwani, nyota haikai miguuni, nyota inakaa mikononi. Mikononi. Mikono yako kama haina uwezo wa kumiliki na kutawala, utajijuaje kwamba una uwezo wa kumiliki na kutawala katika mikono yako? Kile ambacho unakiingiza kinakuwa kichache, lakini matumizi yanakuwa ni makubwa. Utajijuaje kwamba mikono yako imevamiwa? Tunasema ni pale ambapo adui amejenga farakano kati ya mikono yako na pesa. Kuna watu wanajitahidi sana kutafuta pesa, wanatafuta pesa kwa shida, wanatafuta pesa kwa tabu, lakini hawapati matokeo. Wanatafuta pesa kwa tabu sana, lakini hawapati matokeo. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ulimwengu wa roho wamenyimwa ile haki ya kumiliki katika mikono yao, wamenyimwa hiyo haki. Ndio hapo unajikuta unajitahidi kufanya biashara, kila biashara ambayo unaianza inakufa, kila biashara ambayo inaianza inakufa. Kumbe shida ni nini? Mikono yako imelogwa. Kuna watu mikono yao ililogwa pale ambapo walikuwa walisalimiana, walipewa pesa bandia. Yaani unauza duka lako, akaja mtu akakupa pesa ya kichawi ambayo ni bandia. Tangu hapo ukakuta biashara zako zikadolola, ukakuta hapo maisha yako yakadolola, yakawa hayana tena uwezo wa kukua. Kumbe shida ni nini? Shida kuna shambulizi lilikuja katika mikono. Kwa adui akitaka apige uchumi wako, elewa kabisa anapiga mikono. Adui akitaka apige ile hatima kubwa ya mafanikio yako, elewa kabisa adui atashambulia mikono. Ndio hapo kuna mwingine unakuta kila akilala usiku analetewa ndoto, pengine anaona mikono yake imefungwa na kamba za katani, imefungwa na minyororo, na ni kwa njia ya ndoto, na anaona pengine hii ni ndoto tu bana, nimeiota hii, haina shida, ni ndoto tu. Lakini nyuma ya hiyo ndoto unaonyesha wazi kwamba nafsi yako, roho yako imefungwa, roho yako imefungwa uwezo wa kumiliki na kutawala katika mikono yako. Ni muhimu sana ukaelewa kwamba adui anaweza akakuletea shambulizi la wewe kumiliki na kutawala kwa njia ya ndoto. Unakuta mtu mwingine ndo pale alipolala akaoteshwa ndoto, akaona kwamba mikono yake imejaa kinyesi, imejaa kinyesi mikono. Alipoota hiyo ndoto akaona bana, hii ni ndoto tu, imekuja tu, niliota basi tena. Tangu hapo utaanza kuona biashara zako haziendi. Tangu hapo utaanza kuona maisha yako hayakui. Tangu hapo utaanza kuona biashara zako hazisogei. Shida ni nini? Shida ni pale ambapo uliletewa ndoto, uliona kwamba mikono yako imejawa na kinyesi, lakini ukapuuza. Uliletewa ndoto, uliona kwamba mikono yako imefungwa kamba, ukapuuza. Sasa ipo nguvu kubwa sana katika mikono. Jambo la kuzingatia, kama nilivyosema, nyota inakaa kwenye mikono, fedha zinakaa kwenye mikono.
Ili upokee pesa lazima upokee kwa njia ya mikono. Sasa kitu ambacho unatakiwa uelewe, nguvu iliyo nyuma ya mikono yako, mikono yako inaweza kubeba nguvu ya kumiliki au kufilisika. Unapokuwa unaona umefilisika kimaisha, jua kabisa mikono imehusika, kwa sababu mikono ndio inayobeba nyota yako. Ukiona umeinuka kiuchumi, kimafanikio, basi jua wazi kwamba nyota yako ya mafanikio imebebwa katika mikono. Kwa mikono yako inaweza kubeba nguvu ya kumiliki utajiri, mikono yako inaweza kabeba nguvu ya kumiliki mafanikio. Kuna watu leo ni wakulima, kila wakilima kila mwaka hadi, yani anaweza silime kila mwaka, akalima huu mwaka jua likawa kali sana, asipate mazao, akaacha. Akalima tena mwakani, jua likawaka, asipate mazao. Wenzake wakitupa mbegu shambani, shamba linastawi kweli kweli, shamba linaota tena, lile lile shamba ambalo alilima yeye ambalo jana hakuvuna, anakuja mwingine anavuna maelfu kwa maelfu. Shida ni nini? Shida ni mikono imenajisika, shida ni mikono imechafuka, shida ni mikono imekamatwa ulimwengu wa roho. Sasa kwa sababu mikono hiyo inakuwa imekamatwa, ndio hapo inapelekea sasa mambo yako mengi yanakuwa hayaendi. Ndio hapo inapelekea sasa mambo yako mengi yanakamatwa ulimwengu wa roho. Hauwezi kuendelea mbele, hauwezi kupiga hatua, hauwezi kuongezeka kwa sababu adui amekamata mikono yako. Sasa kitu unachotakiwa uelewe ni kwamba tunapoongelea habari ya mikono, mikono ina uwezo wa kubeba baraka, inaweza kubeba utajiri, inaweza kubeba umaskini. Mikono yako inaweza kubeba baraka, utajiri na umaskini. Yako makabila mengi sana hapa Tanzania yana desturi ya kusalimiana kwa mikono, makabila. Sasa unakuta salamu ya heshima ni lazima mpiane mikono. Usipotoa tu mkono wanakuona unadharau, wanakuona una kiburi, wanakuona wewe ni mjeuri. Bana yule fulani kabila ukoo fulani, wale wanadharau, wasalimiagi kwa nidhamu. Kwa sababu gani? Nilikuwa nataka mikono. Kwa hiyo ndio maana pia hata ukienda kwa mganga, ukisema mganga, mambo yangu hayaendi, mambo yangu hayafunguki, anakwambia hebu fungua mikono yako nione. Anachukua hiyo mikono yako, anaangalia kwenye kiganja. Ushajiuliza anaangalia nini? Anaangalia nyota. Anaangalia nyota. Na kitu unachotakiwa uelewe tunapoongelea habari ya nyota, nyota ninaposema inakaa kwenye mikono, hata mtoto mchanga anapozaliwa, anapotoka tumboni mwa mama yake, anakuwepo amekunja mikono, maanake anakuwa amezaliwa na nyota yake kutoka mbinguni, ile nyota ambayo itamuongoza yeye hapa duniani kupata mafanikio, ile nyota ambayo itamuongoza yeye hapa duniani kupata maongezeko na maendeleo makubwa sana. Sasa ndio hapo unakuta mtoto anazaliwa na ameshika, amekunja mikono, maanake ile mikono inaashiria nyota ya mafanikio. Na mkono mmoja una vidole vitano, mkono wa pili nao una vidole vitano, kushoto vitano, kulia vitano vidole. Maanake namba tano, namba tano huashiria nyota. Nyota pia nayo ina pande tano. Maanake hapo unaonyeshwa kwamba mikono yako ndiko ambako inakaa nyota yako, ndiko ambako unakaa uweza wa kumiliki na kutawala. Sasa adui anachokifanya anaipiga hiyo mikono yako. Akishaipiga ndo hapo utaanza kuona fedha zikai, mafanikio yakai, kumbe chanzo ni pale ambapo uliletewa ishara za namna hiyo kwa njia ya ndoto na mambo mbalimbali. Lakini kitu usichokijua kupitia mikono yako, mikono yako inaweza kuunganishwa na mikono ya mizimu au majini. Hiyo mikono ulionayo inaweza kuunganishwa na roho za mizimu, inaweza kuunganishwa na roho za majini, majini ya chuma ulete, majini yanaambatanishwa kwenye mikono yako, kwamba tunakutuma kwa Steven Emmanuel, popote ambapo ataenda, popote ambapo atakanyaga, chochote ambacho atakifanya, wewe jini chuma ulete, tunakutuma ukachukua utuletee, tunakutuma ukavikamate utuletee. Manake ni nini? Manake ni kwamba hicho kiumbe kinakuwa kimetumwa kushambulia uchumi wako, kinakuwa kimetumwa kushambulia baraka zako, kinakuwa kimetumwa kushambulia mafanikio yako, kinakuwa kimetumwa kushambulia pia hata roho za mizimu. Roho za mizimu zinaweza zikaja kushambulia uweza wa kumiliki kwako. Roho za mizimu zinakwambia hapana, hapana, kwenye familia yetu sisi hakuna mtu ambaye ni tajiri. Wewe kupitia mikono yako kwa nini unataka uwe tajiri? Kwenye familia yetu sisi hakuna mtu ambaye amewahi kujenga gorofa. Wewe ni nani ujenge?
Manake kitakachotokea ni nini? Ile mizimu itashambulia uweza wa kumiliki katika mikono yako, na ikisha shambulia tu utaanza kuona baraka na mafanikio vimepotea, utaanza kuona maongezeko, ustawi vimepotea, utaanza kuona miradi yako inakwama. Na pia ninapoongelea habari ya mikono, usiongelee tu mikono ya kawaida. Mikono nayoiongelea ni mikono sawa ya kushoto na kulia. Mkono wako pia unaweza ukawa ni akaunti yako ya CRDB, NMB, akaunti zako za kibenki, Amana Benki, akaunti mbalimbali unakohifadhia vipato vyako, hiyo yote ni mikono. Sasa adui anashambulia pale, anaona kabisa huyu tukimwachia atafika mbali, huyu tukimwachia ataendelea sana sana. Sasa adui anachokifanya, analeta shambulizi, analeta vamizi, na kisha leta hilo vamizi, kitakachotokea hapo ni kwamba mambo yako mengi utaanza kuona kwamba yamepoteza upako, mambo yako mengi utaanza kuona kwamba hayaendi sawa sawa. Lakini kitu kingine unachotakiwa leo ni kwamba mikono yako ni kiunganishi cha baraka. Mungu pia aliwaambia, alimwambia Musa kuwa aweke mikono juu ya Yoshua ili apokee nguvu za kuwaongoza wana wa Israeli katika nchi ya ahadi. Kwa mikono yako inaweza ikawa ni chanzo cha kuachilia baraka katika jambo lolote. Ukisoma kile kitabu cha Hesabu 27 mstari wa 18, mstari wa 18 hadi 21, maandiko anasema Bwana akamwambia Musa, mtwae Yoshua mwana wa Nuni, mtumishi mwana wa Nuni, mtu mwenye roho ndani yake, ukamwekee mkono wako, kisha ukamweke mbele ya Eleazari kuhani na mbele ya mkutano wote, ukampe mausia mbele ya macho yao, nawe utaweka juu yake sehemu ya heshima yako, ili mkutano wote wa wana wa Israeli wapate kutii. Kwa mikono yako ulionayo inaweza ikaleta baraka. Mikono yako ulionayo inaweza ikaja kuleta matatizo, inaweza kuleta laana, inaweza kuleta umaskini, inaweza kuleta roho za magonjwa. Lakini nimekuombea Yesu akaachilie uamsho katika mikono yako. Mikono yako iliyopoteza uweza wa kumiliki na kutawala, Mungu akaachilie baraka, akaachilie ustawi, akaachilie maongezeko. Hiyo mikono ambayo chochote unachokishika kinakufa. Kila biashara ambayo unaianza ni yani maombi yako mengi, unaomba maombi ya kuokoa biashara, kuokoa mtaji. Mungu saidia huu mtaji usife, Mungu saidia hii biashara isife. Yani unapambana sana kuokoa mtaji, unapambana. Sio kama mtaji ukuokoa wewe, ni kwa sababu gani? Mikono yako ina ubutu katika mafanikio, mikono yako ina ubutu katika kupata baraka, ina ubutu katika kupata maongezeko. Leo Yesu aende kuachilia kibali kipya, aende kuachilia nguvu mpya, aende kuachilia maongezeko makuu katika mikono yako. Mungu aende kuachilia baraka kuu katika mikono yako. Usipate shida kutafuta, usitafute kwa tabu, usitafute kwa shida, usitafute kwa shida. Mungu aachilie kibali kipya, aachilie nguvu mpya. Chochote ambacho utakishika utatia katika mikono yako, basi kikawe ni baraka. Pale ambapo wenzako wanapakimbia kwamba hapa hapawezekani, wewe kwako pakawezekane kwa jina la Yesu. Mungu akubariki sana, Mungu akutunze. Niliyekuwa nazungumza nawe ni Kuhani Samuel Yosia. Mawasiliano yangu ni 0695579223. Na kutakia wakati mwema. Shalom shalom, maranatha. Asante sana.